Aise, habari yako madam? I suspect tuko salama. Unaitwa nani? Aisi. Unajua nimesikia hapa kwa over iko suspect ametoroka na gunshot wounds, nikafikiria ni hizo dimple zako. Na unajua saa hii you're committing a criminal offense. Dem akamuuliza gani? Obstruction of justice. Kwa maana iko suspect I'm supposed to go arrest nipeleke ndani, lakini tangu nikuone damu yangu ina patrol tu kwa mwili. I feel very romantic. Nyinyi ndio wale makrimino wa mapenzi. Dem akamwambia, ai, mi niko na chali. Wacha kuwa mgumu kama suspect ya robbery. Ama ndio mtu atume application kwa roho yako lazima akuwe na good conduct na photocopy ya ID. Dem akamwambia, boss, wacha mi niende. Niko na shughuli, tutachat kwa Facebook. Hiyo Facebook ni 45 pages ama ni ngapi? Kwa maana ile kitabu mi najua ni OB peke yake. Dem akamuuliza, okay basi, so what are your hobbies? Hiyo ni crime gani? Akaulizwa, what do you like about me basi? Kwanza kabisa, uko na figure ya G3. I can caress you in a forensic search motion. Maneno yako ni nyororo kama risasi ya AK47 na uko na mapua ya pistol. Dem akamwambia, ai, usitaki stori za mpango wa kando. Let me tell you madam, hiyo kesi ya handling stolen goods mimi najua kabisa, sio kesi kubwa. Huyo dem akasema please, akaanza kuenda. Huyo karao akaguza best yake hivi, afande, unaona hata vile huyo msichana anatembea, she's walking in a manner likely to suggest that she is a model. Sasa afande, msichana kama huyu ndio napenda, hawa ndio naitanga SYP, yani size ya pingu.